Refresh.
Moja kati ya dancers ambao wanafanya poa poa kinoma noma, binafsi mimi na appreciate movement zao. Hapa namzungumzia movement zao.
Una appreciate nini? Sawa.
Hapa namzungumzia Papi, namzungumzia Bwai pamoja na Posh, na ni moja kati ya vijana ambao kwenye dance group Papi.
Kama nimekupata. Ndio. Papi nani? Papi wako wengi.
Si nikitaja Papi na maana
Maana kuna unataka ueleweke. Kuna Papi Lion, kuna Papi SK.
sijasema Papi Lion.
Papi wako wengi.
Nimesema Papi SK.
Kuna hata Hemedi pia naye ni papi. Alafu kuna Papi Chulo.
Asa Emedi kwenye matamshi ile Papi ile tofauti.
Kuna Papi Chulo, kuna Papi Lion, kuna Papi SK.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yaani wako mapapi wengi. Kwa hiyo unatakiwa uende direct to the point.
The fact kwamba nimemzungumzia Papi, Bwai na Posh, tunajua exactly tunamzungumzia Papi gani?
Unazungumzia papi gani? Ni Papi SK.
Papi SK.
Okay, sawa. Tuendelee.
Endelea. Mchaga mdashi sana.
Oh, sawa. Tuko na Papi SK.
Ehe.
Ehe, Papi SK. Tuelewane vizuri guys.
Sawa. Sio Papi Lion.
Sio Papi Lion. Tuko na Papi SK.
Sawa.
So speaking of Papi SK bwana, yeye ni miongoni mwa watu ambao tuliona alinunua kiwanja na akapost the way ambavyo amekuwa proud na kitendo kile cha kuweza kununua kiwanja, you understand? Lakini pia kwa upande mwingine tumeona wenzake wao hawajanunua kiwanja. Kila mtu alikuwa ana ndoto yake.
Okay. Au wamenunua lakini hawajapost.
No. Poshi alinunua gari, lakini pia Bwai niliona pia naye alinunua gari.
Okay.
You understand, eh? Yes. So, natamani kujua na watu wanatamani pia kufahamu kiwanja ambacho tumekiona Papi SK amekinunua ni kutokana na nguvu na mapato ambayo anapata kwenye kazi yake ya dancing, ama pengine labda ni michongo yake mingine out of dancing.
Okay. Mengine. Okay, sawa.
Tunasema tena kazi hii yani ni mwanzo au tuseme ni njia yetu ambayo tuko naiwaza sana, au ni ndoto moja wapo ambayo kila dancer au kila kijana anayetoka kwenye familia zetu duni, hivi ni vitu ambavyo vya muhimu kuwa navyo kama kijana, mradi nyumbani wa feel proud, wajue kabisa kweli mwanangu kaamua kudance leo hii, dance imemletea kiwanja, kwa hiyo ataamini vitu vingine vikubwa ambavyo tunaendelea kuvipambania. Yes.
Sasa hivi imekuwa ni wasanii wengi wanawatumia kwenye ngoma zao. Yaani hawezi kufanya kazi bila kutumia dancers. Kwenu nyinyi hapa, nataka nijue moja moja. Inawezekana Posh ukachukuliwa kwa mchongo wako, Papi peke yake, Bwai peke yake. Kwako wewe kwanza Posh, hivi unachaji kiasi gani kucheza nyimbo ya msanii?
Nisiwatishe kwa sababu kwenye challenges mara nyingi kuna makubaliano, unilipe nifanye, tukae katika percent, ni kwamba kitu issue endelevu, kuna kurun challenge, so tutakubaliana kwamba utaweza kunilipa au nitafanya kwa love. Kwa hiyo it depends na hiyo project imekaa vipi, lakini rate lazima iwe katika standard fulani ili kazi yako iweze kufanyika. Wasanii nisiwatishe sana.
Swali liko trick. So sana lakini, au sio? Ila wasiogope, sio tunawakaribisha.
Karibu biashara.
Yani ni biashara.
Kabisa.
Sio bwana, biashara maongezi. Nakuja tuna negotiate, si ndio? Naweza kufanya kile ambacho kinaweza kufanyika. Maisha mengine yanaendelea bro.
Okay, na hii inawafanya mnakuwa huru kwa sababu hamna mkataba na Marioo, sio hivyo?
Yes, yani sisi tunarudia tena, sisi ni biashara. Wasiwaze wala wasijali, anaweza akaja kwa Posh akafanya naye kazi, kwa Bwai akafanya naye kazi, kwangu mimi pia akafanya kazi, au kwa pamoja. Yani tunawakaribisha waje.
Na sio wasanii.
Yani sio wasanii, kampuni mbalimbali.
Sio wasanii.
Yes.
Kwa nini hamuhitaji mkataba ama hamjaamua kuweka mkataba na Marioo?
Kwa sasa ukiacha tu kucheza na kuleta vitu vingi katika industry ya dance, pia tunajaribu kwa kuunda mfumo mzuri kwamba huo mkataba uwe kwa staili ipi ili yaani hata kwa sababu kitu ni hakipo, kitu ni hakipo kwa hapa. So tukikileta bila kukifanyia uchunguzi na kuwekea mikakati mizuri, watu wanaweza kuwashinda.
Kazi kubwa ya Refresh ni kuwasogezea watu ma infotainment, lakini pia sisi tumekuwa ni kama vile daraja la kuwaunganisha ama of course kuwaunganisha mashabiki pamoja na wasanii ama wadau mbalimbali ambao wako kwenye industry ya burudani.
Mafans wao pia.
You understand? Ndio mashabiki kwa Kiswahili nilikuwa nimesema. Kuwaunganisha na wasanii ama wadau mbalimbali kwenye industry ya burudani. Sasa kuna baadhi ya wadau bwana wana madukuduku yao kuhusiana na ndinga ya Bwai. Kuhusiana na ndinga ya Daddy Bwai. Kuna watu wanasema kwamba
Yeah, mi nilisikia malalamiko na moja kati ya watu ambao walisema hizo chini ya kapeti, ambao mi nilimsikia ndugu yangu Mchaga alisema kwamba eti kwamba Bwai ile Sio yeye gari yake amenunua, na inavyosemekana kwamba amenunuliwa na mwanamke wake ambaye haishi Tanzania. Sasa kwa sababu mimi sio mtu wa mbambamba, Mchaga anasema, tukasema ngoja tumuulize mwenyewe ili atuambie kwamba Mchaga alikuwa anasema ni ya kweli ama Bwai atuambie juu ya mambo hayo. Wewe unashangaa na kati wewe.
Ah, sawa.
Sawa.
Wewe unawezaje? Kufikishia. Na wajibu nini walimwengu?
Kiukweli ni kazi mkubwa. Umeona eh? Kazi imefanyika na ndio maana hivyo vitu vyote vimekuja. Sawa. Kazi kwanza, alafu ukisharudi nyumbani pale wanapokulia wale baba dadi, kweli unajua kabisa mzee wangu umetoka kazini na kweli una provide kitu ambacho umetoka nacho kukiforce, kuhustle, unakileta nyumbani, si ndio? Kwa ile kazi bro, tumepambana, tumefight, tumechukua yale magari na sio magari tu. Vitu vingi vinakuja. Andaa jamani, kuna Daddy Boy apartment, kuna Poshi viwanja nini. Yaani vitu ni vingi. Yes bro.
Muda umefunguka sasa hivi.
Yaani ni vitu vingi. Kwa hiyo yani hivi vitu pia vinahitajika tutie hela nyingi, tutie bajeti nyingi, au sio bwana? Imradi tufike pale ambapo tunataka tufike. Kwa watu support tu bro.
Kama unakumbuka vizuri bana, kwenye hichi kipindi cha Wasafi Festival, Duja ndugu yetu kutoka Pata Potea alipata nafasi ya kufanya mahojiano pamoja na Chino Wanaman, na kwenye maelezo yake bana alisema kwamba hawa dancers watatu Posh, Papi pamoja na Bwai ndio ambao amewapa maisha. So hata kama wakiringa wakitamba wajue kwamba ambaye amewaleta mjini watu inawezekana tulikuwa tuwafahamu, lakini kupitia yeye ndio tukawafahamu.
Yes. So, si tumwafikishia wahusika. Ambapo ni Papi SK, Daddy Boy pamoja na Posh YD. Bwana, ndugu zetu Chino anasema kwamba aliwapa maisha. Ni kweli ama anajaribu kujipakulia minyama kama wazee wa minyama?
Siwezi kujua alitaka kumaanisha nini, lakini mimi nikitaka kuiweka vizuri kwamba yeye ndo alituingiza katika hii industry. Yaani sawa tuko tunacheza nini, kila mtu kuna plani zake, lakini mtu ambaye saa alitukutanisha tukasema okay, hemu tufanye hizi issue haipo hivi ni yeye. Kwa hiyo yeye alianza kwa dansa kitambo kabla yetu, so tulimuona tukapenda, kwa hiyo tukamfollow. Kwa hiyo labda mimi niliona tu alimaanisha katika njia hiyo kwamba ni kweli yeye si alitutrain, alituingiza katika hii kazi. Kwa hiyo watu wasitaki kuichukulia kwamba eti
Waingie kwenye pesa nini, kuwapa michongo ya hela nini, magari.
hapana, kwa watu wanatufahamu vizuri, sisi ni watu ambao kila mtu ana mchongo wake. Yaani kila mtu yuko sawa katika upande wake. Yeye kazungumzia katika ile hali ya ukweli wa maisha. Ni sisi yeye ndo alituingiza katika hii industry. Yes, kwa sababu tunaweza twendeni wanangu.
Sawa, tukienda kwenye kumbukizi zinasema kwamba hawa watu watatu tulianza kabisa kuwaona kwenye baadhi ya videos za Diamond Platnumz, na kama unakumbuka vizuri walionekana kwenye video kama Wa Yope pamoja na Maboko.
Hata nani
Ipi?
ile baba lao.
Ah, baba lao pia napo alikuwepo. Okay, nice.
Simba baba lao, wale baba lao.
Okay.
Nini kilitokea mpaka washikaji wakaamua kuswitch kutoka kwa Diamond na kwenda kwa Chino? Pengine labda walikosa namba kikosi cha kwanza cha Diamond, kwa sababu at that time kikosi cha kwanza kilikuwa heavy. Unamzungumzia Dumi Utamu, unamzungumzia Mose Iyobo, Ima, unamzungumzia Ima, unazungumzia Tonsa.
Au kwamba tu time yao ilikuwa haijafika.
Kwa kulikuwa kuna lineup fulani hivi very heavy. You understand? Pengine labda walikosa namba ama pengine labda Chino aliwashawishi kwa ukubwa. Si unajua tena uncle.
Familia.
Familia, uncle aliwashawishi kwa ukubwa au ilikuwaje?
Kiukweli kabisa ndio sisi tulikuwepo wote, so wawili, yani sisi wote, yani mtu msanii wa kwanza Tanzania kufanya naye mkubwa ni Brother Diamond, na tunamheshimu kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza. Yani mimi mwenyewe au sisi hapa kwa watu kutupokea tu, watu walianza huko kwa Diamond, kutuamini kwa Diamond Platnumz my brother. Yes, yeye ndo alituonyesha mwanga na alitufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo tuseme hata kwa hapa tulipo yeye pia anachangia, kwa sababu bila hata kutuona watu tulipo kwa Diamond wasingeweza pia kutuamini. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye sio wenyewe tunaaminia, yes kabisa.
Swala la kutoka ni kwamba haikuhusiana kwamba ameshindwa kuingia kwenye ile list ya madansa wake official.
Kwanza hapa hapa kwanza kwenye Diamond. Sisi nataka tumshukuru sana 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 kwa sababu kipindi cha nyuma sisi wote tulipata nafasi kipindi kile wanatoa zile project zake ambazo zinahusu sana kudance. Kwa pale ndo alitugea nafasi nzuri ya kuintroduce.
So tunamshukuru sana na ni mtu ambaye hata tukikaa naye yeye anakupa vitu ambavyo madini, unajua madini, yani ni faraja kukaa na yule mtu, ni madini. So yeye kutoka kwa sio kutoka, ile maisha ni safari unajua. Kwa tunaendelea, hii ni biashara, tunazidi zaidi kujikuza. So hata yeye kesho kesho kutwa kishangaa tupo, usishangae.
Kuna haya, yani usishangae.
Yaani usishangae kwa sababu hii ni biashara, yes.
Tumalize na hii hapa. Hizi kelele za Chino na Marioo kwenu zinawaboa ama zinawafurahisha ama zinawaumiza kiasi gani?
Zinatuboa sana sana na tupo kwenye kujenga. Hii ndo kamati ambayo inajenga kwa sababu hao wote ambao wanazungumziwa ndo sisi. Yaani huwezi kumuona mwana bila huyu, huwezi kumuona Chino bila huyu. Kwa hiyo sisi hapa inatukera na tupo katika kujenga. So wasitake mitandaoni na watu wengine kubeza sana issue iendelee, au hata kama hamna issue basi kusababisha issue iwepo. Wajue sisi ni vijana na sisi tutoke maskini, inabidi tupambane kwa pamoja tuweze kufika. Yes. Kwa
Chino napewa sifa na watu wengi kwamba Chino ana moyo safi sana. Watu wengine pia Marioo amenyoka, moyo safi kinoma. Ndio wako hivyo?
nikianza na Chino ni kweli.
Marioo yuko hivyo?
It's true.
Wote wawili wana moyo, yani ukiacha mambo yote mioni mwao ni wasafi sana. Yeah, ni watu wasafi sana.
Yaani watu wako sawa. Yaani bro, kiukweli ni watu, umeona eh? Mtu huwezi kumzuia kuongea bro. Lakini sasa the way anavyoongea ajitahidi kuangalia kitu ambacho kinaongeleka kisivunje wala kisiweke tafsida tofauti mbili. Umeona eh? Yes, tujitahidi kusupport, tujitahidi kuvunja hivi vitu. Yaani tusupport sana kushinda, yani kushinda hizi comment kufuatilia nini. Yaani tunavyoziona hizi comment nini ndio tusupport kwenye kazi, tuingie ma YouTube tuangalie, tunapost ma video, ma TikTok, ma challenge, ma nini. Yaani fuatilieni. Umeona bana? Pages hizi support nini? Yaani that's true bro.
Sawa, tumalize na mashabiki ambao wanawatazama time hapa kwenye Refresh, ambao pia mmewaambia wasishangae mtu yoyote akachia nyimbo hapa. Tunawaambiaje?
Yes, ni mengi kwa nasisitiza. Sisi ni ma-artist na sisi ni tunafanya, yani sisi ni multi talented, tuna vitu vingi sana tunafanya. So muhimu tu watu support kwa sababu lengo ni moja, kujikomboa katika maskini na kuwakomboa maskini wenzetu. So kwa ajili sio kwa faida yetu, hapana. Hii ni kwa ajili ya kila mtu. Ndio maana unaona kila dancer ukutana naye ni lazima kama fanana na sisi, unaona mbona kama mbona anafaa kama wale. Sasa ndio hao ambao tunapigania leo. Kwa hiyo wasitoke katika yani upande mbaya, watu support na waamini kwamba tunafanya kazi. Yes.
Utaki hii game ya dance ifikie wapi ambapo tunaona kama itakuwa inaharibu career nzima?
Kiukweli sisi bado tunaipambania sana sana. Yaani tunashukuru tulipoanza na hapa tulipofikia tumeweza kuitengeneza kwa namna ya thamani pia, kuiwekea thamani pia. Kwa hiyo bado tuna japo sio pale tulipopataka, lakini at least tumeweza na inshallah Mungu atatusaidia, tutafika pale, tutaweza kuwasaidia na watu wengine pia.
Watu wasiharibu hii brand iliyopo sasa hivi, ni noma.
Yes, wasiharibu
Na pia dancers msiwe na makundi.
sana makundi.
Moja ya kitu ambacho tunajaribu kukitengeneza na kukiua ni hicho, kuwa na makundi. Yaani leo hii mimi nikiwa na Brother Moze usishangae dancers mwenzangu aimbe yule dancers mwenzangu. Nikiwa si na nani usishangae, yani nikiwa na dancer sio Maua Sama sio dancer nani usishangae, yani sisi ni
Kitu kimoja. Kama wao wasanii walivyokuwa moja, the same, tunataka iwe hivyo.
yes.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.